Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la mathila lahu wa la nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, karibuni tena siku nyingine leo kwa ajili ya kuungana nami katika kipindi chenu mnachokipenda ya at-tarbiyah, malezi katika Uislamu. Tumepita katika halaka iliyopita katika huruma, tukaona kwamba huruma ni shuur nafsi allati audaaha Allah, shuur nafsi alladhi audaahu Allah fi kulli abin nahwa abnaihi wa auladihi. Tukapiga mifano kwamba hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwenye huruma, na katika aya zilizomsifu Bwana Mtume na kumweleza tabia yake ni moja ni ile aya katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwamba Mtume Muhammad anaambiwa kwa fadhila na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekuwa laini wewe Muhammad kwao hao waumini, ndugu zako, sahaba zako, na ungelikuwa mtu mwenye moyo mkavu, huna huruma, moyo umesusua, wangekukimbia. Hivi ndivyo anavyotakiwa mwanadamu awe linu janibihi, awe na rahma, awe na wud, awe na awatif kutoka katika moyo wake, nahwa auladihi. Ikiwa hili ni kwa watu wote, je, watoto wako ambao umewazaa unatakiwa huruma zake zizidi zaidi. Ndio yule mwenye kusema akasema, la takun rataban fatusar wala takun yabisan fatuksar wabtaghi baina dhalika sabila. Yani katika taamuli yako na watu, namna unavyoishi na watu, usiwe majimaji watakukamua, wala usiwe mgumu watakuvunja, lakini kuwa neutral katikati yake, hivyo utakuwa unaishi na watu vizuri. Basi ule ulaini wa mtu, huruma za mtu, na namna ya kujua hapa nikae na watu vipi, hapa niishi na watu vipi, hususan kunahitajika zaidi, hasa pale mtu anapokuwa na watoto. Watoto wadogo wana special care ambayo baba anatakiwa awe anayo juu yao. Sasa miongoni mwa hayo ni huruma kama tulivyotangulia, na huruma zaidi tumefunzwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad katika hadithi zilizopita, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, man la yarham la yurham, arrahimuna yarhamuhum arrahman. Yote haya ni huruma zilizokuwa katika vifua vyetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanamliza na kumfanya macho yake kujaa machozi na kububujikwa na machozi ni kumuona mtoto anatokwa roho. Na hili liliwahi kutokea katika enzi za uhai wake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata salamu kutoka kwa mmoja miongoni mwa binti zake. Imekuja salamu kwamba inna ibni qad ihtudir, Rasulullah, mwanangu yuko katika sakaratil mauti, faatina litashhada maana, njoo ya Rasulullahi ushuhudie mtoto wangu anakufa, yani mjukuu wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa arsala an-nabiyyu ilaiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma mjumbe. Mjumbe akatadhaman miongoni mwa salamu za Bwana Mtume, iqra'u minni salam, mpeni salamu, pelekeni salamu kwa watu wa nyumba hiyo.
Kisha mwambieni inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu liajalin musamma falitasbir walitahtasib. Mjumbe aliyetumwa na Bwana Mtume anaambia mpeni salamu binti yangu, kisha mwambieni maneno haya kwamba hicho alichochukua Mwenyezi Mungu ni chake, yani roho, na hicho alichokupa Mwenyezi Mungu vile vile kakupa yeye. Na kila jambo na kila kitu katika hii dunia kina muda wake maalumu. Huo muda maalumu ukifika na ukipita, basi kinarudi kwake subhanahu wa ta'ala. Waman nasu wal ahluna illa wada'i wala budda fi yawmin an turadda alwada'i. Asema huoni watu wote hawa na kila kitu katika hii dunia, hizi ni amana tu. Hizi amana zina mwenyewe, na ipo siku amana hizi zitarudi kwa mwenyewe. Kwa hiyo mwambieni binti yangu maneno haya, asione mtoto anakufa basi akaona ndo mwisho wa dunia au akasikitika sana. Haya ni mambo ya kawaida katika sunnatullah ambayo huwezi kuipata mabadiliko. Mwambieni hivi binti yangu salamu zake sana. Tena inna lillahi ma akhadha, hicho kilichochukuliwa huyo mtoto kurudi kwake Mwenyezi Mungu ni wake, ni roho yake hiyo. Lillahi ma akhadha, ni cha Allah, alichochukua ni chake, hakuna ugomvi hapo. Waswahili wamesema kazi ya Mungu haina makosa. Lillahi ma akhadha walahu ma a'ta, hata hivi alivyokupa ni vyake, mtoto, watoto, mali, uhai, afya, siha, zote hizi ametupa yeye na ni vyake, ni mambo yake haya, ni vitu vyake hivi. Walahu ma a'ta wama bikum min ni'matin famin Allah. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia neema zozote mnazoziona, na wallahi kuna neema nyingi nyingine hatuzioni, na zipo neema nyingine tumeziomba, nyingine hala hatukuomba, Mungu anatupa tu hivi hivi. Alwahhab alladhi yu'ti biduni mas'ala. Kwa hiyo anakuambia wewe hizi neema unazoziona zote zinatoka kwake, zinahitaji kushukuriwa. Wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno waja wangu wenye kusema alhamdulillah, wenye kushukuru neema za Allah. Ya Rabbi, usitujalie miongoni mwa watu ambao hawashukuru neema zako. Ya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Rabbi, nipe uwezo niwe ulimi wangu kila wakati unakutaja na kushukuru neema mbalimbali za kuweza kushukuru neema ambazo umenipa, shukrani mbalimbali ya vitendo na maneno. Ya Rabb, ukipewa wewe lisanan dhakiran wa qalban shakiran, umepewa jambo kubwa sana katika neema za Allah. Basi anamwambia binti yake, mwambieni, anawaambia waliomtuma, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata, alichochukua ni chake na alichokupa pia ni chake, alichochukua ni chake, alichobakisha pia ni chake. Wa kullu shay'in, na kila kitu unachokiona wewe, indahu bimiqdar, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kina muda maalum. Sisi tuna muda maalum na Mtume ametupangia umri wetu, akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhalika ay yatajawazu dhalika. Umri wa umma wangu ni miaka 60 na 70. Majority tutakuwa tunaishi hivyo, wengi wetu 60 70 hatupo. Lakini haina maana labda lazima tufike 60 70. Tunaweza kuondoka kama mtoto huyu anavyoondoka, miaka miwili mitatu sita, mwezi, ana siku moja tu kaondoka. Kila mmoja ana siku yake ya kuondoka. Ikifika, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikija ajali yao, muda wao ukifika, hawapunguzi wala hawazidishi, ule ule muda uliopangwa. Lakini hujui wapi wewe, na hujui wapi. Naam, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu anajua atakufa wapi. Pengine utakufa baharini, pengine utazama na chombo, pengine utaanguka kwenye ndege, pengine utakufa unaendesha baskeli, unaendesha gari yako, unaogelea, uko chooni unakoga. You never know, hakuna mtu anajua. Mashainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Hatua ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia huipige, utaipiga tu. Msamba ambao Mwenyezi Mungu amekuandikia utembee, utautembea tu kwa lazima. Mashainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Aliandikiwa kufa katika ardhi fulani, itatokezea tu sababu. E bwana, unaenda kufanya nini huko? Kuna jambo gani huko? Niacheni tu bwana, nimetamani kwenda kutembea huko. Kumbe kifo chako kinakuita, kumbe ajali yako inakuita, kumbe pale alipoandika Mwenyezi Mungu kwamba roho yako itachukuliwa pale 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 utachukuliwa. Sayyiduna Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, alivyokuwa Maka na Madina, alivyokuwa katika ardhi ya Hijaz, anataka kuondoka kwenda zake Iraq, wanamzuia wenye kumzuia, e bwana usiende, watu wa Iraq tunawajua sisi, e bwana kaa. Kila anayesikia Husaini anaondoka anamzuia. Mmoja anasema nilitamani kumkamata nywele zake, kumvuta na nguo zake ili asiondoke tu, kwa sababu nilikuwa nahisi shari itamwandama huko. Lakini Husaini wote akamwambia niacheni niende. Basi ikiwa unakwenda nenda peke yako, usichukue watoto wako wala wake zako wala watu wa nyumbani kwako. Yote haya waliyasema, lakini Husain alayhi salam mwisho aliondoka hivyo hivyo, akaenda zake Karbala na akaenda akauawa katika mwaka wa 60 61 Hijria. Kifo chake kikawa katika ardhi ya Iraq, ardhi ya Karbala. Yote hii ajali ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuita na kifo kinamuita. Haya yote ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ametupangia ajali maalum. Lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha, ni chake alichochukua, alichokupa ni chake. Wa kullu shay'in indahu, kila kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala biajalin musamma, kina muda maalum uliowekwa, uliotajwa. Falitasbir, mwambieni binti yangu awe na subra. Walitahtasib, tena atarajie thawabu za subra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo tunazowaambia watu wakifiwa, tunawaambia lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bimiqdar au biajalin musamma falitasbir walitahtasib. Kuwa na subra ndugu yangu, tarajia thawabu kutoka kwa Allah kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Falitasbir walitahtasib. Mwenzako akifikwa na msiba, mpe maneno haya ya Salwan ya kumpa manake angalau moyo na kuhisi kwamba msiba kwake, kumbe ana wenzake, ana ndugu zake, ana wapenzi wake ambao wakati wa dhiki, wakati wa tabu, wakati wa shida wako pamoja naye katika jambo hilo. Basi falitasbir walitahtasib, avumilie na taraji kwamba subra ina malipo, ina matunda yake. Fa arsalat ilaihi wa aqsamat alaihi latatiyanni, akaapa mtoto wa Mtume binti yake, akaambia baba, naapa utakuja, utakuja, njoo. Yani anasisitiza njoo, njoo ewe baba yangu. Faqama nabii, Mtume akasimama katika kikao chake, wa maahu Sa'd ibn Ubada, pamoja na sahaba Sa'd ibn Ubada na Zaid ibn Thabit, na pamoja na Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, wa Muadh ibn Jabal, pamoja na sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Hao wote walikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Ubay ibn Ka'b, pamoja na Ubay ibn Ka'b walikuwepo pamoja hapo, wa rijalun, na wanaume wengineo. Mtume akanyanyuka kwenda kwa binti yake kwenda kusikiliza na kuangalia namna ya mambo yalivyo. Alipofika Mtume nyumbani kwa binti yake, sema farufia ilaihi sabii, akapewa yule mtoto alikuwa katika sakaratil mauti, Akanyanyuliwa akapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aq'adahu fi hijrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkalisha katika mapaja yake. Wa nafsuhu taqaqa ay tataharrak wa tadtarib, huku roho yake yule mtoto anapapatika, kwa sababu roho inatoka, roho ni ngumu, anatolewa roho, yuko katika sakaratul mauti, taqaqa yani tataharrak tadtarib, nafsuhu taqaqa, nafsi yake inapapatika, roho iko katika nafasi yake ya mwisho, mtoto anatolewa roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona vile mtoto, fafadat ainah, macho yakajaa machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akadondokwa na machozi, akawa analia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, machozi matukufu yakatoka katika macho ya Mtume yakawa yanadondoka. Faqala lahu Saad, sahaba wake Saad ibn Ubada akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, mbona unafanya hivi ya Rasulullah, unalia ya Rasulullah? Saad anamuuliza Mtume, unalia ya Rasulullah, ma hadha, hili ni nini? Kuna nini ya Rasulullah, ni jambo gani hili? Mtume akamwambia, hadha rahmatun audaaha Allahu fi qalbi min qulubi ibadihi, hadha au hadhihi rahmatun jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi. Hadhihi rahmatun, hizi ni huruma, hii ni rahma, sikitiko aliloliweka Mwenyezi Mungu katika vifua vya waja wake. Katika lafdhi nyingine miongoni mwa hadithi anasema hadhihi rahmatun, hii ni rahma jaalaha Allahu fi qulubi man shaa min ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Hili ni sikitiko na huruma aliloiweka Mwenyezi Mungu katika nyoyo za anaowapenda miongoni mwa waja wake, na Mwenyezi Mungu huwa anawahurumia katika waja wake wale wenye huruma. Sahaba Saad anamuuliza, nini ya Rasulullah unalia? Akamwambia, hili ni jambo la kawaida mno, wala haimaanishi kwamba mtu kuwa na huruma basi anaonekana ujana dume wake haupo. Eti kila ukiwa macho magumu ndo hakuna cha kukutikisa, uonekane wewe ndo shujaa kweli kweli. Hata mtu anakufa wewe macho yako makavu, na bwana fulani mwanamume kweli kweli, kwa nini? Kafiwa na watu watano hajalia hata kidogo. Hapana, Mtume analia. We ni nani ambaye usilie, usiwe na huruma katika moyo wako? Mtume analizwa na kitoto kichanga kinachotolewa roho kidogo, Mtume analia. Kisha alipoulizwa na masahaba wake waliomshangaa Mtume, kwa nini unafanya hivi ya Rasulullah, hii ni kitu gani? Sema rahmatun jaalaha Allahu taala fi qulubi ibadihi, hii ni rahma, hizi ndo zile huruma alizoziweka Mwenyezi Mungu katika nyoyo za waja wake, wakawa wanawahurumia watu. Kwa hiyo hadithi hii inafunza kwamba mtu anakuwa na kitu katika moyo nahwa al-aulad, kwa watoto wake. Ndio maana unakuta wazee ni wakali juu ya watoto wao, ni wapenzi kwa watoto wao, wana huruma. Na hiyo tunafundishwa tuwe na huruma. Ukiwa wewe huna huruma kwa watoto wako, malezi yako yatakuwa bado hayajakuwa na mchango mkubwa, kwa sababu lazima baba uwe na kitu kinachoitwa huruma kwa watoto. Angalia katika haya mafunzo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nahwa al-aulad, ni sisi kuwa na huruma na watoto wetu. Ndugu yangu baba, huruma na baba ni vitu viwili ambavyo havitengani aslan. Ukijiona kwamba wewe na huruma ni watu wawili tofauti, fahamu kwamba umekuwa muqassir. Itafute huruma, hususan kwako wewe mlezi. Mbona mimi sina huruma kwa watoto? Utakuta mtoto mara nyingine kachanika hapa, mtoto mara nyingine akiingia baba utafikiria kaingia Israeli au shetani. Mtoto mara nyingine babake anamuogopa, utafikiri mdudu fulani. Yote haya ni kutokamana na qaswatul qalb ambayo inapatikana kwa huyu baba. La, Mtume hakucheza na watoto kwa sababu ya huruma. Yule mtoto wa Abu Talha wa Ummu Sulaim ambaye alikufa katika kisa tulichokizungumza, yule alikuwa ni rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anacheza naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abu Numair, Aba Numair ma faala Nughair, Aba Umair, Aba Umair ma faala Nughair. Mpaka Mtume amemtungia kama maneno ya mashairi ile kumdekeza na kumchezea na kucheza naye yule Mtume. Mtoto huyu yule ndege wake alipokufa akawa analia sana na kusikitika kwa sababu ya ndege anacheza cheza naye amekufa. Bwana Mtume akamkamata mkono wake akawa kama yuwasi, kama vile anampa pole katika mtihani uliomfika. Mtume anakamata na mikono na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana marafiki zake watoto, si lingine ni kwa sababu ya huruma, kuwaonyesha kwamba anawapenda. Ya Aba Umair ma faala Nughair, anamuuliza mtoto mdogo, yule ndege yako mdogo imekuwa kuwaje ewe Aba Umair? Haya yote ni mapenzi na huruma za Mtume kwa watoto, na alikuwa akiwaona katika watu wake na sahaba zake hawana huruma hizi, alikuwa akiwakemea, akiwafundisha namna gani mtu anatakiwa. Na ndio maana umma wa Kiislamu umekuwa mafunzo haya umeyachukua. Saidina Umar katika maisha yake aliingia siku moja mfanyakazi wake mmoja katika magavana wake nyumbani kwake, akamwona Umar ibn al-Khattab anacheza na watoto, watoto wamempandia juu ya mgongo wake na yeye anakwenda kama vile ngamia au farasi. Yule bwana alivyoingia nyumbani kwa Umar akamkuta Umar ibn al-Khattab anacheza na watoto kwa staili ile. Anambia Umar, sikufikiria kama wewe unafanya vitu kama hivi. Maanake kana kwamba sisi tunakuheshimu, sisi tunakupa cheo kikubwa, sisi tunakuweka katika manzila kubwa, hivi ndio unafanya na watoto hivi, maana unacheza cheza na watoto. Umar akamwambia, ina maana wewe hufanyi hivi unavyokuwa nyumbani kwako? Umar ni yule aliyewaambia watu, yambaghi lirajuli an yakuna baina yaday zawjatihi kasabi, anapaswa mtu kuwa mbele ya mkewe kama mtoto, ili kutabiki yale maneno sema waashiruhunna bilmaruf, kaeni nao kwa wema. Huyu ni Umar ambaye alikuja bwana kumshtakia, anagonga mlango, anataka kumshtakia hali ya mke wake kule nyumbani baada ya mkewe kutoa jeuri au kunyanyua sauti juu yake. Anagonga mlango, lakini kabla hajafunguliwa anamsikia mkewe ya Umar huko ndani anasema kwa sauti, na Umar kanyamaza kimya. Anaona do, kile kilichonileta hapa ndicho ninachokikuta hapa hapa kwa huyo ninayetaka kumshtakia. Akaondoka hata bila kutaka kufunguliwa. Alipoondoka Umar akifungua mlango anamwona huyo anakwenda. Akamuuliza, mbona unaondoka ndugu yangu? Akamwambia, njoo. Nini? Akamwambia, nimeshapata fatwa, yani kile ambacho kimenileta hapa naona na wewe ni zaidi. Mimi mke wangu kaninyanyulia sauti, nimekuja kushtaki hapa, nimekuja kwako hapa, naona na mkeo naye vile vile. Omar akamwambia, ndugu yangu, hawa ni wake zetu, hawa wanatusaidia mengi, hawa wanatupikia, hawa wanatufulia, hawa wanasafisha vyombo, hawa wanaosha nguo zetu, wanafua, hawa akamhesabia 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 mambo chungu nzima wanaoyafanya wanawake. Sasa afala nasbir alaihinna, je, tusiwe na subra juu yao? Irrafaat sautaha, kama mwanamke akinyanyua sauti yake kidogo juu yetu, tuwe na subra kidogo, tuwe na subra nao, tuwe na subra nao, kwa sababu mengi mazuri wanayo. Hivi kama sio huruma kwa mtu kama imlaq giant kama Umar, wasfu wake usema kana idha qala asma wa idha daraba auja. Mtu Umar alikuwa akisema sauti hilo kila pale unasikia, na akipiga pigo linaumiza. Huyo ni Umar, lakini unamwona huruma inamrudisha, ile huruma iliyokuwa katika moyo inamrudisha katika baadhi ya vitu kama hivi. Anacheza na watoto, anamstahimilia mke wake, anavumilia juu ya mambo ambayo mtu wa kawaida anaona kama ni udhaifu, lakini si udhaifu, ni iman na huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika nyoyo za watu. Wamesoma wapi mambo haya hawa? Wamesoma kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na sisi tujifunze sana Kama nyoyo zetu khalat min arrahma, zimepoteza huruma, tutafute huruma tuzijaze katika nyoyo zetu ili tuwalee hawa watoto wetu vizuri kwa huruma. Tutafikia katika level tunayoitaka katika tarbiyatun hasana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.